Hizi ni za ndani kabisa. Inasemekana baadhi ya wachezaji wamefurahia ondoko la Sead Ramovic kwani hawakufurahishwa na mbinu zake pale Jangwani. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa wamefurahia ondoko la Sead Ramovic ni Clatous Chota Chama ambaye alihitaji kuondoka ndani ya dirisha dogo kwa kudai kuwa hafurahishwi na uwepo wa Sead Ramovic. Lakini pia Stephane Aziz Ki aliandika barua akihitaji kuondoka ndani ya dirisha dogo kwani hafurahishwi na Sead Ramovic. Hizo ni za chini ambazo zimevuja jioni ya leo. Sead Ramovic anaondoka kujiunga na Belouizdad.
Ujumla wake ni jambo la ovyo, wala tusimung'unye maneno. Hili ni jambo la ovyo na limeanza kuwa kama tabia. Huku nyuma tulikuwa tukisoma tuna sisi kwenye vyombo vya habari kwamba klabu fulani imemchukua kocha fulani, klabu iliyochukuliwa ikalalamika. Iliwahi kutokea kwa Juma Mgunda kwenda Simba, nadhani pia kulikuwa kuna utata utata, watu wakazungumza yakaisha. Ikaja ikatokea kwa KMC kocha Molin, nawe ndugu yangu Chukuchuku, wakalalamika yakafunikwa yakaisha. Tumeona jana tena sisi wakati taarifa ya Yanga na kocha wao inavuma, na sisi tukawa tunaangalia imekuwaje, mbona kama ni ghafla. Hatukujua dakika chache zijazo na sisi linaenda kutukuta. Kwa hiyo mambo ambayo yanatokea kwenye mpira lakini hayapendezi hata kidogo, ni mambo ya kuyakemea na kiukweli yanadhalilisha mpira wetu na yanadhalilisha mpira wa Afrika kwa ujumla wake.
Na Singida Black Stars mmeonekana kama mna ukaribu na Young Africa, sababu the way wachezaji kutoka Singida kuja Yanga, Yanga kuja Singida, inaonekana kuna makubaliano ambayo mnakubaliana wachezaji na kuwa sio tatizo kama hili. Mbona swala hili la kocha linaonekana kwamba mmetake action kama hiyo?
Huo ukaribu au uhusiano ambao mnataka kuulazimisha ni nyie kina Mr. Tindwa ndo mnawaaminisha watu hivi. Sisi kama klabu hatuna ukaribu special na Yanga. Sisi tuna ukaribu na vilabu vyote. Na ndio maana swala la wachezaji kuuza na kununuliwa hatufanyi na Yanga peke yake. Ukiangalia kwenye ligi kuu tunafanya na biashara na vilabu zaidi ya 10. Lakini ikishaenda kwa Yanga inakuwa ndio story kubwa, azifu ni kitu kinachofanyika peke yake. Na huu ni upotoshaji ambao kila siku mimi nalia nao. Lazima tuangalie, hatuwezi kuzuiwa kufanya biashara na Yanga au hatuwezi sisi wenyewe kuacha kufanya biashara na Yanga kwa sababu watu watasema. Tunafanya biashara na Yanga, tunafanya na Simba, tunafanya na Azam na klabu zote, as long lazima kubaliana wanafuatwa. Na ndio maana swala la kocha wetu tumekuwa wakali kwa sababu halikufuata utaratibu. Kwa nini hayo mengine hatujalalamika? Lakini ukiona mpaka tunalalamika maana yake hakufuata utaratibu.